Hii ni Mtoro TV.
Hapa kwenye nukta ya masala ya benki alizungumza vizuri, akasema ikiwa unapeleka pesa zako benki toka mwanzo, lengo lako naweka hizi pesa benki ili zizae, nikija kuchukua pesa zangu nikute kilichozidi. Na alieleza kama hapa mambo yanazingatiwa kwa nia, ndo ile innamal a'malu binniyat. Sheikh Samiri akatuambia hii itakuwa riba, lakini yule mtu alokwenda kupeleka pesa benki lilhifdhi, lengo lake pesa zake zikahifadhiwe tu, basi siku ambayo atakuja akakuta kuna kiasi kimezidi zaidi ya kile alichoweka, iki atakichukua na atakwenda nacho. Sasa na kusema ametuambia fakuluhu hanian maria. Ziada yangu kwenye eneo hili, akthari yetu sisi watu wengi wetu, na ni vizuri nikajitaja mwenyewe, na wewe ulinitaja vizuri sana ukasema mie nasalisha kwenye msikiti wa watu wenye pesa na mie sina pesa. Hapa ulisema kweli kuliko siku yote nyingine. Huko kuwa kwangu sina pesa, mimi ninazo akaunti za benki tatu, hazina kitu lakini ninazo. Ya kwanza ni benki ya Amana, na ya pili ni DTB, nina akaunti yangu pale, na benki nyingine ni CRDB. Kusema kweli, mimi sikupeleka hivi visenti nilivyovipeleka kama viko kwa lengo la kuwa nipewe ziada min awalil amri, lakini kipo kitu ni vizuri tukakieleza ili mujtamaa wa Kiislamu wakakijua. Haruhusiwi mwanadamu yoyote kutumia mali ya mtu yoyote bila idhini ya mwenye mali hiyo, sawa sawa na alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la taakulu amwalakum bainakum bil batil. Kutumia mali ya mtu yoyote bila idhini ya mwenye mali ni katika huo huo mlango wa kula mali ya mtu kwa batil. Ukweli ni kwamba tukipeleka pesa zetu benki kwenda kuwekwa, hazendi wekwa, haziwekwi kabisa zile pesa ya Muharram. Watu wa benki wanakwenda kutumia zile pesa kaifama yashaun, wanakopesha watu kwa zile, yani rasul mali ni pesa yangu mimi, lakini Sheikh Muharram ukienda unataka mkopo unakopeshwa kwa pesa yangu mimi. Mie mwenye pesa yangu sikushirikishwa chochote na wale watu wa benki, na watakupangia na hiyo riba wakati wa kulipa. Wa afana Allahu ta'ala min dhalik. Siku ukipeleka hayo malipo uliokopa waliokukopesha kwa pesa yangu mimi na hizo riba, sasa wao benki watafaidika. Wakifaidika watakasimu hiyo faida walioipata, na mie mwenye mtaji wangu wanitilie kidogo. Yani wametumia mali yangu kama rasul mali na imezaa, mimi sikutaarifiwa, na faida kubwa wamechukua wao, alafu kiasi kidogo nitatiliwa mimi.
Rasul mali.
Rasul mali Mtaji.
ndo nini? Aha, sawa.
Rasul mali ni mtaji. Pia wanafanyia biashara, na haya maneno tuna dalili nazo kutosha kabisa. Wanafanya biashara kubwa kubwa watu wa mabenki kwa zile pesa au mitaji zilizowekwa na wateja wao bila kuwashirikisha chochote, na zingine za haramu. Tamam, Sheikh anaongeza huko. Sasa Kimsingi, kwa maneno mazuri ya Sheikh Samiri, kwa mtu wa aina yangu ambaye sikupeleka mali yangu kule benki lilqardhi, nimekwenda wakopesha wafanye biashara wanilipe, bali nimepeleka mali yangu kwa ajili ya hifdhi. Na hapa huko mlango mwingine babul wadia, wanihifadhie mali yangu, wameitumia bila ridhaa yangu na wakapata faida la yuhsihi kitabu hafidh. Baada idhin, mwisho wa mwaka nakuta 5,000 10,000 wameniwekea ile pesa, mimi natakiwa kuichukua hani amaria, nende nikaitumie, bali kwa lugha nzuri, mimi ndo niloibiwa.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na Mamlaka ya Chakula na Madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Mtoro TV.